Pale sasa haya maneno naweza kuanza kuzungumza kwa sababu sasa tayari kuna mahali fulani tunatoka na tunaanza kuingia kwenye level nyingine. Sasa kwenye level tunayoingia inaanza sasa baada ile ilikuwa inaturuhusu fanya tu yani vyovyote vile. Sasa inafika hatua sasa unapokuwa unajua pia kuna baadhi ya vitu fulani unataka kuanza kuvishape. Sawa? Tuanze kuwa na uvumilivu kwa watu wengine, kwa maana ya kwamba watu wengine wamekuwa katika hali ambazo tulikuwa nazo. Sawa? Si unajua tena miaka miwili iliyopita sisi tulikuwa wapi? Wengine baada ya mwaka mmoja uliopita tulikuwa wapi? Tulikuwa kabisa na hao na tulikuwa tuko hivi. Na tulikuwa tunaona ndo usawa kabisa. Kwa hiyo watu wengine kama ukijua wako hapa. Haleluya.
Amen.
Kwa nini nasema? Kwa sababu naanza kuongea maneno haya kwa sababu ukuaji wako ndo hivyo unaenda juu. Sasa unapoenda juu ndo hizo ndo shape zingine ambazo sasa unaanza kutengenezeka. Haleluya.
Amen.
Kwamba moja ya kitu kikubwa sana kuhusiana na hii injili ni kuhusu kuwavumilia wengine. Tukiwa na maana ya kwamba wengine ndio wanabisha kwa sababu pengine wamejuajua kidogo, lakini tu wameamua kubisha, lakini wengine wanabisha kwa sababu hawaelewi kabisa katika kona unayozungumzia wewe. Umeona? Na wakati mwingine bado hata wengine hawajapata nafasi ya kueleweshwa vizuri zaidi vile inavyotakiwa katika usahihi. Kwa hiyo wanajua wanavyojua. Mimi nakumbuka mtu wa kwanza alikuwa ananishirikisha hichi kitu, ilikuwa sio kitu cha kawaida. Sema ambacho tu kilinisaidia mimi, nilipata kitabu fulani kabla. Kwa kile kitabu ndo nilibishana nacho sana kama mtu. Kwa baadaye nilipokuja kukubali kukisoma kile kitabu, kikanilainisha sana. Kwa hiyo wakati nazungumza na watu wengine, at least kukawa na uvumilivu kidogo, nilikuwa nimepondeka, kuna maeneo fulani nimeshaanza kuyashikia. Kwa sababu kabla mimi sijaanza hata katika hali hii ya kwenda hata kwenye hicho chuo nikasoma hivyo, Biblia tu peke yake nilikuwa nimeipitia kama ni mara chache sana, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo basi ni mara 8. Kama ni mara chache. Na Biblia yangu fulani kubwa sana iko hivi. Nimeandika hizo mara zote nilipokuwa nasoma na tarehe nimeziandika. Wakati ambapo nilianza na wakati nilisoma kitabu hicho kina tarehe, na wakati nilimaliza kule Ufunuo nilikuwa naandika tarehe kwamba nimemaliza leo siku hii, nimemaliza page ya mwisho ya neno la mwisho ya Ufunuo. Na nilipoanza mara ya pili niliandika, naanza mara ya pili tena kusoma Biblia. Lakini hebu can you imagine mara 8 bado nilikuwa sina Ufunuo.
Huwa anasoma kama gazeti.
Kabisa. Na ukinigusa mahali popote najua mstari uko wapi, najua nitakutafutia nikuonyeshe. Lakini sielewi. Ni kama yule ambacho Filipo alikuwa anatembea akasema kwamba je, unachokisoma hicho unakielewa? Lakini yule mtu alikuwa anasoma. Asema alikuwa ameshikilia, no, alikuwa anasoma. Lakini unachokisoma hichi unakielewa? Akasema no, nieleweshe. Kwa hiyo sasa kuna watu wenye moyo kama wa yule kutoashi, lakini kuna watu ambao wameshafunga mioyo yao hata hawataki kumuelewesha kwa sababu ya taarifa ambazo wameshazipokea kabla za kuhusu hicho unachosema. Unajua sasa imekuwa tu injili ya neema, hiyo hey, inahalalisha dhambi. Hiyo tunaijua siku nyingi. Sasa unajua injili tunaposema neema haihusiani, neema sio kitu fulani. Neema ni mtu. Na nashukuru sana kwa sababu tuna somo tu hili, somo la pili ambalo nafikiri nilikuwa natamani tunitaka, lakini acha tukione hichi kipengele tusikivuke, tuone vipindi 7 vya Biblia. Tunaweza tukaona baadhi ya vitu fulani muhimu sana ambavyo pia vinaleta shida kwenye maisha ya watu leo, hasa tunapoisoma Biblia. Lakini tukimaliza nafikiri hii session tutakuwa tunaingia kumsoma Paulo. Paulo tu nataka tumuone na hiyo injili anayosema yeye ndo amepewa. Alipewaje? Na wale wengine ambao walikuwa ni mitume wa Yesu mbele yake yeye aliyepewa walisema nini? Na ilikuwa inamaanisha nini? Na unajua Paulo hajabishana, yani hajapingana hizi injili zote hata za kina Petro, za kina Yakobo, yani hawajapingana. Yakobo unajua yeye alikuwa ni ndo askofu kati ya wale watatu ambao Yesu alikuwa anachukua mara nyingi wanaenda mlimani. Yohana, Yakobo pamoja na Petro. Hawa watu watatu ndio walioitwa nguzo, ni kama ambao sasa kipindi Yesu ameondoka wao ndio kama walikuwa misingi. Ndio maana unamuona hata Petro mara kadhaa wa kadhaa anazungumza kwamba Bwana ni kama amempa yeye kazi. Tangu mwanzo mnajua mimi Kupitia mimi. Na Petro naye alikuwa anapenda mimi. Yeah. Ndio maana anaitwa Peters, vipande vipande, mabaki ya sheria, vipande vipande vya mawe, Peters. Yaani alikuwa ana mimi fulani, mimi ndo kama nilipewa hii, mimi ndo kama nilikuwa, mimi ndo. Paulo alipoenda kusimama mbele ya hawa watu ambao walikuwa nguzo, walisemaje wao na yeye alisemaje dhidi yao? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kwa nini Paulo aonekane ndiye kapewa injili? Kwa sababu ukisoma humu utakuta vipengele vya ajabu sana kwamba yeye ndo amekuja kulitimiza neno la Mungu. Na kati sisi tulikuwa tunafikiri Ufunuo bwana ndio kitabu kimekuja kutimiza. Lakini tukirudi hapo tukaona sio Ufunuo, ni Paulo ndo amekuja kutimiza neno la Mungu. Tena anasema hata mateso yaliyopungua katika mwili wa Kristo nimepigwa mimi. So kuna vitu amezungumza, anasema hata Kristo siku ile atahukumu watu sawa sawa na injili yangu. What? Sawa sawa na injili imekuwa ya Paulo. Sasa ndo tutakuja tujue hapa Paulo kwa nini, na sababu zinajitosheleza tu hata kabla hatujaingia ndani. Kwanza kwenye Biblia yenyewe amepewa nafasi kati ya vitabu 27 vya Agano Jipya, Paulo ameandika vitabu 14. Kwa hiyo manake hapa 13 ndo wamegawana wale 11, lakini pia na wengine wengine kama akina Luka. Unajua Luka sio miongoni mwa wale 11. Kwa hiyo utaelewa kwa nini huyu aandike hivi vyote, alafu hao watu wote waliokaa na Yesu wawe na hivi. Tutaona kwamba kulikuwa kuna maana gani na kwa nini iliandikwa hivyo. So kipengele cha mbele hapa kidogo. Lakini leo ningetaka tuone hili somo limekuwa na mambo mengi katikati sana, na ndio maana nikaona tulirudie pia hata kule kwenye WhatsApp tunaendelea nalo. Lakini nia yangu hili somo, kati ya masomo muhimu ambayo mimi yalibadilisha maisha yangu kabisa, ni mojawapo ya hili somo. Na hili somo binafsi mimi kila wakati nikikaa, yani nikishika tu daftari hivi nikaanza kuandika, yani nakutana na vitu hivi. Hili somo, kwa sababu hili ndio pekee linaweza kusaidia watu kujua hata namna ya kusoma Biblia na kuondoa tata nyingi ukishasimikwa katika hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hili linatueleza kabla, linatueleza vitu vyote kwenye Biblia. Tulizungumza, tumeshasema kwamba ni nani anayeongea. Kitu cha kwanza, nani anayeongea? Tukasema Mungu, sivyo? Tukasema
Anaongea kuhusu nani?
Shetani. Ngoja. Shetani. Tatu, mwanadamu au tumwese mtu.
Wanadamu.
Aha. Kuhusu hawa wanaongea kuhusu kitu gani? Wanaongea kuhusu
Wayahudi,
Wayahudi.
Labda tuseme tuiandike kwamba wanaongea labda tuseme kuhusu sheria ya Mungu kwa watu, sio kwa wanadamu.
kanisa,
Kuhusu sheria ya Mungu. Aha. Tukasema wanaongea na makundi matatu, sivyo? Kundi la kwanza wa mataifa, sivyo? Kundi la pili
Israel.
Waisraeli, sawa?
Wayahudi,
Wayahudi. Kundi la tatu
Kanisa.
kanisa. Tukasema mataifa wakapewa dhamiri, sivyo? Tukasema Wayahudi Torati.
Torati.
Tukasema kanisa
Upendo.
upendo. Kabla ama baada ya msalaba? Kabla ama baada ya msalaba?
Ndio tunaiona ile Adamu, Hawa. Katika watu wote waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkubwa kuliko Yohana, ambayo ni Mathayo 11:11 na Luka 7:28.
Yohana.
Yesu anazungumza, katika watu wote waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkubwa kuliko Yohana. Maana yake hapa hii A inawakilisha Adamu, hii H inawakilisha Hawa. Maana yake ambao hawajazaliwa na mwanamke tangu dunia ianze ni hawa wawili tu. Sawa? Na hii tunaipata vizuri kwenye Waebrania. Ebrania kuanzia ile 11 inazungumzia tu hao watu. Kwa hiyo Ebrania 11 ukisoma kuanzia tu ule mstari wa 4, sivyo? Ambao tunataka tu review tu, tunapitia, tunajua unafahamu, lakini tukiendelea kufanya hivyo inakuwa vizuri. Nataka tuone Waebrania 11. Na hapa ndipo watu wengi husema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Watu wengi wana imani hii, sivyo? Sisi leo na ashukuriwe Mungu kwamba hatutarajii. Sawa? Si ndio hivyo? Hivi tuna hizo confidence, tunaweza kuwaeleza watu kwa nini hatutarajii. Ngoja pia tuiwende hiyo. Ukisoma kwenye Warumi, ukisoma kwenye Warumi 8, sawa, na sura ya 24, unakuta anasema hivi: kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana hakuna taraja tena, kwa maana ni nani anayekitarajia kile akionacho? Sawa. Lakini kabla ya kuisoma hii, ukisoma Wagalatia 3 kuanzia 23 nafikiri mpaka 26, unasikia anazungumza kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ile imani itakapofunuliwa. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Ukisoma hii Warumi inazungumza kitu tunachokitarajia kikishaonekana hakiwi katika taraja tena, kwa sababu nani anayekitarajia kile akionacho? Lakini Warumi 10, Warumi 10 mstari wa 4 inazungumza Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Sasa tunaporudi kwenye kuona hiyo Waebrania, sasa tukiwa na uhakika kwamba hatutarajii imani, kwa hiyo tunagundua hii hapa kwenye Warumi, kwenye hiyo Waebrania 11 haiongelei kuhusu sisi, inaongelea kuhusu mababa wa imani. Sasa tunaporudi tukiwa tunasoma sasa Waebrania hiyo 11, tunakuwa tunajua ni kina nani wanaozungumzwa. Anasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Alafu mstari wa pili anaanza kusema maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa hiyo hii imani inahusu wazee wetu walishuhudiwa. Ndo hapa tukazungumza tukasema ndo idadi ya miaka karibu elfu ile 900 na karibu na kitu ambayo walikuwa wanaishi ilikuwa ni kwa ajili ya kubaki na huu ushuhuda ili washuhudie vizazi na vizazi. Ndio maana tunaona baada ya miaka kupunguzwa kwa 120 ilitakiwa yaandikwe, maana sasa yasije yakapotea katika kutunzwa. Kwa hiyo sasa tunaposoma hapa tukasema tukianza kuanzia kwenye mstari wa 4 niliosema huu hapa, tunaanza kukutana na habari, anasema kwa imani Habili, tunajua habari zake. Tunakuja mstari wa 5, kwa imani Henoko. Sawa, sasa hapa hawa wazee ndio wako hapa. Sawa, Henoko. Tunasema mstari wa 7, kwa imani hata Nuhu, kwa imani. Mstari wa 8, Ibrahimu mwenyewe, kwa imani.
Hata Sara mwenyewe, mstari wa 11. Alafu mstari wa 13 anasema hawa wote wakafa katika imani, lakini hawakuzipokea zile ahadi, bali waliziona tokea kule mbali, wakashangilia, wakasema oh, si tulikuwa wageni. Sasa na hili tatizo la kusema wageni ni kazi au niseme ni kesi nyingine, kwa sababu sisi sio wageni, hapa ndiyo kwetu. Bwana, kwa bado kulikuwa na michanganyo tu mingi. Wanasema tulikuwa wageni, lakini ukweli sisi hapa ndiyo kwetu. Haya, ukiendelea hapo ukaja kwenye mstari wa 10 na mstari wa 10 na wa 20 anasema hata imani Isaka, kwa imani Yakobo 21, kwa imani Yusufu 22, 23, kwa imani hata Musa, kwa imani wakafanya Pasaka, wakafanya Pasaka 27, kwa imani wakatoka Misri, kwa imani mstari wa 29 wakapita kati ya bahari, kwa imani 30 kuta za Yeriko zikaanguka kwa kelele, kwa imani Rahabu yule aliyokuwa kahaba naye akaingizwa kwenye nasaba ya Yesu kuzaliwa, kwa sababu ni kati ya mabibi zake na Yesu, huyu pia naye yumo. Ndio maana ukisoma kwenye pale, ukisoma vizazi vya Yesu, hiyo ndio ukoo wa Yesu, unawakuta kuna wanawake watatu pale wamekuwa mentioned. Tutakuja tuwaone siku nyingine. Aha. Ukija kwenye mstari wa 32 unasikia lugha ya mwandishi anasema hivi: nami niseme nini tena? Maana wakati usingelitosha kuleta habari za kina Gideon, za kina Barak, za kina Samson, za kina Yefta, za kina Daudi, za kina Samueli na manabii. Halafu anamaliza mstari wa 29, wa 39 anasema, na watu hawa wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi. 40. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu alitangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora kuliko wao, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi. Ndio tunaona sasa hichi ambacho Yesu amekizungumza mwenyewe kwa kinywa. Haleluya. Kwa hiyo anaposema katika watu wote waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkubwa kuliko Yohana, unazungumzia mababu hawa wote. Sasa tukasema na ukubwa wa Yohana Mbatizaji ni kwa sababu ndiye alitabiri habari za Yesu, halafu akamuona kwa macho. Hakuna mtu mwingine ambaye aliweza kumuona Yesu, kwa sababu kutoka kwenye hichi kipindi hichi katikati tunatoka kutoka Malaki hapa ili aje Yohana huyu hapa kuna miaka 400. Kwa hiyo utofauti wa Agano Jipya na la Kale ni miaka 400, na hapa watu walikuwa wanaishi chini ya miaka 120. Kwa hiyo hakuna mtu aliyetoka kwa Malaki aje kwa Yohana. Kwa hiyo ndio maana tunasema huyu kwa sababu alipishana miezi 6 alipata fursa ya kumuona. Kuna watu wengine huzungumza hapa, ukiwa unazungumza hiyo habari watakwambia yule mzee Simeoni aliyosema kwamba alikuwa ameahidiwa na Roho Mtakatifu hata kufa mpaka muone. Tunasema ndiyo, ni kweli. Lakini Simeoni ilikuwa ni unabii wake yeye mwenyewe. Simeoni hakuwa nabii wa watu na hakuna mahali popote ametoa unabii kwa yeyote. Kwa hiyo ilikuwa ni unabii wake yeye. Roho Mtakatifu alikuwa amemwahidi kwamba hata kufa hata atakapomwona Kristo. Kwa hiyo alipomuona Kristo yeye mwenyewe akajizungumzisha pale. Na wale alikuwa amewekwa tu kwa ajili ya kuthibitisha kwamba Yesu alienda mpaka hekaluni. Kwa hiyo ile zote ilikuwa bado ni kutimiza sheria, kwa sababu lazima wawepo mashahidi kuzaliwa kwa Yesu. Lakini kuna mtu mwingine alikuwa anaitwa mama fulani, alikuwa na miaka karibu 80, ni mjane ambaye alikuwa anaomba tu, anafunga na ameitwa nabii pale milimani. Siku hiyo Yesu anakuja akatokea na yeye. Bado na yeye tunamwona tu, Biblia inamueleza alikuwa anafunga, anafanya anachofanya, lakini haimuonyeshi katika utendaji kama alikuwa nabii ambaye alitabiri chochote ama alifanya chochote. Na yeye tu akawa wa pili, kwa sababu kwa vinywa vya watu wawili ama watatu ushahidi hudhibitika. Kwa lazima wawepo wawili wanaomthibitisha Yesu ameingizwa hekaluni pamoja na wale njiwa kwa ajili ya kutahiriwa kwake. Haleluya. Kwa hiyo sasa hapo tunapata ukamilisho mzuri kwamba oh, Yohana sasa kwa nini ni mdogo na ni kwa nani? Tukasema amekatwa kichwa kabla hajavuka upande wa pili. Kwa sababu hawa wazee wote walisubiri Yesu aende hapa, ndo sasa wakamilishwe pamoja na sisi. Ndivyo inavyosema mstari wa 40. Wanakamilishwa pamoja na sisi wapi? Ni hapa.
Kwa hiyo Yohana amekatwa kichwa kabla utimilifu haujapatikana wapi? Hapa. Kwa sababu wosia hauna maana ikiwa anayefanya bado anaishi. Waebrania 9:16. Kwa hiyo unakuwa na maana tu yule aliyefanya akifa. Ndio maana sheria ya Musa pia haifanyi kazi mpaka amechinjwa ndama, imechukuliwa majani ya mti wa hisopo, damu na nyama na damu na maji yaliyochanganywa, kimenyunyiziwa kitabu, wamenyunyiziwa na watu, ndio ingetangazwa sasa inafanya kazi. Kwa hiyo tunapokuja hapa, maana yake hakuna ondoleo la dhambi lingine lolote mpaka huyu jamaa amekuja hapa juu. Kwa sababu pasipo kumwagika damu hakuna ondoleo la dhambi. Kwa hiyo mpaka damu ya Yesu imemwagwa hapa, ndio sasa tunaweza kuzungumzia habari ya ondoleo hilo la dhambi. Kwa hiyo Yohana amekufa kabla hii damu kumwagwa. Amekuwa mdogo kwa nani? Leo kwetu sisi tulio huku. Sawa, huku walikuwa pamoja na Yesu. Kama watu wawili hawa wangekuwa watatu. Huku watu wawili hawa wamekuwa wawili kwa sababu Yesu waliyemwamini amekuwa ndani yao. Kwa sasa tunaweza kuona kwamba hawa hapa, ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na kuanzia mstari ule wa 15, anasema kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Ukiendelea hapa mpaka mstari wa 17 anasema na kwa sababu hiyo tumelijua pendo alionalo kwetu sisi na kuliamini, kwa kuwa Mungu ni pendo, naye akae katika upendo huyo hukaa ndani ya Mungu na Mungu ndani yake. Na kwa sababu hiyo tuna ujasiri hata siku ile ya hukumu, kwa sababu kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi. Ni hapa. Sasa tunapokuwa kama yeye alivyo hapa, tayari sasa tumeelewa kwamba ukubwa wetu unamzidi Yohana. Tena huku tukazungumza hata juzi, ni mtu anayeamini leo ndo amekuwa mkubwa kuliko Yohana. Anayeamini leo, kwa sababu ndiye mdogo, kwa sababu bado anatumia maziwa, hajaanza kutumia chakula kigumu. Haleluya.
Amen.
Sasa ikiwa huyu sasa amekuwa mkubwa kuliko Yohana, maanake ni mkubwa kuliko kina nani? Wazee wetu wote. Hii ndio hesabu ambayo inawachanganya watu. Na kila kitu na Walawi na kila kitu na Musa na kila kitu na kina nani na
Na Elia.
kina Elia Mtishbi, kina Daniel, kina nani, wote kwa sababu ni wadogo kuliko huyu. Sasa huyu kiboko yake ni huyu hapa. Sasa tukishajua hivyo tunapata pumziko. Sasa ndio maana lazima ung'ang'ane ndugu yangu, usikubali mtu akurudishe huko. Ni hatari sana. Yaani kati ya vitu hatari ni hivi, kwa maana unakataa hii kazi. Ho. Yaani namtamani Daniel hapa uanze kuzungumza hapa. Unamtamani nani? Musa,
Enoko.
Enoko.
Kwa imani lakini.
Enoko.
Mm.
Alafu hivi kuna mstari fulani. Kuna mstari fulani please. Kuna aiti hivi, nani wale waliokuwa wagumu, ni nani waliokufa jangwani? Si ni wale ambao walikuwa na Musa? Hivi iko ngapi hiyo? Hiyo ni Waebrania eh? Ni Waebrania ngapi? Ngoja. Ni Waebrania ngapi? Ni Waebrania? Yes, ni Waebrania. Hakuna mtu anajua huo mstari uko wapi?
Nasemaje? Nasema
Wale ni kina nani ambao mizoga yao ilianguka jangwani? Si ni wale ambao walikutoka Misri wakiongozwa na Musa?
na
Ni nini inavyosema sema najaribu.
Yes, ni Waebrania 3. Waebrania 3, ukianza kusoma kwenye mstari wa 14 pale.
17 huo.
17. Hebu isome kwa nguvu, isome kwa nguvu.
Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa, ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa?
Hebu anza mstari wa 15.
Mstari wa 15 wasema, hapo inenwapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha.
Endelea.
Maana ni akina nani waliokasirisha walipoisikia? Si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani waliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa?
Endelea tu.
Tena ni akina nani walioapia ya kwamba hawataingia katika raha yake, ila wale walioasi? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao.
Yes. Hebu angalia hayo maneno. Anasema hawa wote hawa wazee wetu wameokolewa kwa sababu wameamini. Lakini hii wimbi lote usijue tu hawa wote wameishi kwenye vizazi tofauti tofauti na walikuwa na watu na makundi makundi. Hawa wazee wengine wamekufa jangwani, wote waliotoka Misri. Anasema kwamba ni mtu mmoja tu ambaye anaitwa nani? Kalebu mwana wa Yefune. Anasema kwa sababu huyu ndiye aliyemfuata Bwana kwa kila neno. Manake kile Mungu anazungumza ndicho Kalebu anazungumza. Kile Mungu anaagiza ndivyo Kalebu anavyoagiza. Kile Mungu anachowaza ndicho Kalebu anachowaza. Amemfuata kwa kila neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo sasa tunapokuwa tumejua huu mtazamo huu, sasa tumekuwa katika usahihi wa hali ya juu na hakuna mtu yeyote anaweza akakutikisa kwa sababu unaweza kuvielewa hivi. Sasa nataka tuende moja kwa moja tuone mpango wa uendelezwaji, mpango wa Mungu wa uendelezwaji, uendelezwaji wa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ulikuwa tayari kabla ya kuwekwa kwa misingi. Moja, mpango wa Mungu ulikuwa tangu awali kwa mujibu wa Efeso 1:4, 9 na 11. Chochote kinachotendeka sasa kilipangwa tangu kabla ya nyakati.
Mwalimu, samahani kidogo.
Yes.
Hilo ni somo jingine au tunaendelea pale tulipo?
Tunaendelea pale pale.
Mpango wa Mungu wa uendelezwaji.
Yes, tunasema hapa ni uendelezwaji wa mpango wa Mungu. Ndio nafikiri ndio sehemu tuliyoifikia kama sija iluka. Nafikiri ni pale ndipo tulipo nisema kuanzia kile kipindi cha Martha, Mwalimu Martha tumeruka sana, ndio maana tutakuwa tume nani kidogo, lakini hapo tuko kwenye huo ni mpango wa uendelezwaji, ni uendelezwaji wa mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ulikuwa tayari kabla ya misingi ya dunia. Moja, mpango wa Mungu ulikuwa tangu awali wa Efeso 1:4, 9 hadi 11. Unaona kabisa kwamba tangu mwanzo alituita tuwe watakatifu, tuwe kila kitu, ambao huu mstari mara nyingi sana umeleta matatizo kwa sababu huu ndio ulileta mambo mengi. Watu wakasema sasa kama Mungu anajua tangu mwanzo huyu ataamini, huyu hataamini, kwa hiyo sasa ni nini hata tukiacha kuhubiri? So ni rahisi sana inakushawishi, lakini kwamba Mungu hakutoa idhini ya mwanadamu kufanya hivyo, japo hicho hakimzuia Mungu kuwa anajua mwanadamu atafanya hivyo. Chochote kinachotendeka sasa kilipangwa tangu kabla ya nyakati. Mbili, Mungu alikuwa na mpango tayari kwa ajili ya maisha yetu binafsi. Ndio ukisoma Yeremia 29:11, najua wengi wetu tunaifahamu Yeremia 29. Kwa hiyo tunaifahamu. Lakini pia Zaburi 130 na ngapi hiyo? 139. Hebu tuisome hiyo tuone. Zaburi tuisome tu. Kwa sababu tunajaribu iweka kwamba mipango ya Mungu ilikuwa tangu awali kwa ajili yetu. 139 na ule mstari wa 16 anasema hivi: macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamuliwa kabla hazijaanza bado.
Zaburi ngapi?
Zaburi ni 139 na mstari wa 16. Kwa hiyo hiyo nitajaribu kutuonyesha kwamba Mungu alikuwa anajua kila kitu. Ndivyo alivyo. Ndio asili yake ya kwamba anajua kila kitu. Sasa kama anajua kila kitu, Hakumuingilia tu mwanadamu juu ya maamuzi yake, lakini haina maana ya kwamba hakujua maamuzi yake. Na ndio maana alitengeneza mbadala mapema. Na ndio maana sisi kama watu wa Mungu kwenye matatizo kama haya yanayotokea, kama yanayosambaa sasa hivi juu ya hayo magonjwa, sisi tutangaze suluhisho, sio tutangaze ugonjwa, kwa sababu tunajua. Sawa? Ukisoma Warumi wa Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 15 anasema hivi, watu wa rohoni wanajua yote japo wao hawatambuliwi na mtu. Kwa hiyo tunakuwa na majibu kwa ile jamii inayotuzunguka kuendelea kuwaambia tumaini ama suluhisho la kile kinachoonekana hatari kwao, ili wasiwe tu na hofu, kwa sababu huo ugonjwa hauna nguvu dhidi ya waamini. Aha, tunaendelea. Tangu mwanzo Mungu alitengeneza mpango mzima hadi matendo nitakayoyatenda. Alitengeneza mpaka matendo. Hiyo unaisoma tu Waefeso 8, no, Waefeso 2 mstari wa 8. Sawa? No, mstari wa 10. Lakini ukianza kwenye mstari wa 8 pale anasema hivi, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani ambayo ile haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa maana mliumbwa katika Kristo, mtende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili muenende kwayo. Ndio maana ni uongo wa hali ya juu wa wanaosema kwamba neema inaruhusu ama kutoa kibali cha watu kutenda dhambi. Ni hatari sana. Kwa sababu neema ni mtu anafundisha na kukataza na ana matendo yetu. Sasa wewe kama unakataa neema, una matendo ya nani? Kwa sababu matendo yako anayo neema ambayo ndiye aliyatengeneza tangu awali akayaweka ili wewe unaendelea nayo. Sasa kama hauna hiyo neema, una matendo ya kutoa wapi? Maana una matendo yako binafsi, na matendo binafsi yote yanaishia kwa Adamu, kwa sababu ndiye mwanzilishi wa dini ya matendo ya juhudi binafsi. Haleluya.
Amen.
Okay, tunaendelea. B, kuna vipindi au nyakati saba tofauti katika Biblia. Napaswa kujua moja, Mungu ni moja, ni awamu gani au ni wakati gani ulioandikiwa kuhusu. Yaani ni vizuri kujua ni wakati gani ambacho hicho kilichoandikwa kiliandikiwa kuhusu. Ni awamu gani au ni wakati gani ulioandikwa kuhusu. Mbili, wakati unapoifungua Biblia mahali fulani, unaweza kujua moja kwa moja inahusiana na awamu fulani katika mpango wa Mungu. Yaani unapofungua unaweza kugundua hii inaweza inawasiliana ama inahusishwa moja kwa moja na kipindi ama awamu fulani ya mpango huo wa Mungu. Kwa mfano, kuna mambo kama kuna wakati Yesu amezungumza, ukisoma kwenye Marko 9 kuanzia mstari wa 14 unakutana na story fulani ya kijana ambaye alikuwa anaanguka kifafa, au wanafunzi wake wanajaribu kumkemea Yesu wakati alikuwa ameenda mlimani kule, aligeuka na sura, wakashindwa. Yesu akaja. Hiyo story unaipata hata kwenye Mathayo 17. Yesu alipokuja, yule mwenye mtoto akamkimbilia akasema, Bwana, Bwana, nimekuwa na mtoto wangu huyu ana tatizo hili, akianguka, akigaragazwa kwenye maji, kwenye moto, nia tu aangamizwe. Lakini nilipomleta mtoto huyu kwa wanafunzi wako wamkemee pepo huyu, wameshindwa. Sasa ikiwa unaweza basi tusaidie. Unamsikia Yesu anazungumza, enyi kizazi kisichoamini na kilichopotoka, nitakaa nanyi na kuchukuliana nanyi hata lini? Sasa lile neno ukiangalia maongezi anayoongea Yesu, unaweza kufikiri anaongea na wale watu saa hiyo. Na ndio maana wale walikiafrika kabisa wanasema Yesu alipoenda kupumzika walimfuata kwa faragha, wakamuuliza, Bwana, mbona tumefanya vile unavyotuelezaga, mbona hatukuweza? Yesu akawapa mtihani mwingine.
Ambapo Wakristo pia wamekwama kwenye hilo eneo wengi tu. Akasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga.
Na kusali na kufunga. Funga na
Haleluya. Sasa unapokutana na vipindi kama hivyo kwenye Biblia, unakutana na kipindi ambacho ni kigumu sana, kinachohitaji ujue maana hii inayoizungumza ili uweze kumtafsiria hata mtu mwingine. Kwa sababu ukisoma hapo juu kwenye sura ya 8 utakuta kuna story nyingine. Wanapita wanatembea, wale wanafunzi wakaanza kuvunja masuke. Sawa, wakaanza kula. Unasikia wale wanafunzi wa Yohana wanasema, Bwana, Bwana, sisi wanafunzi wa Yohana na Mafarisayo na wote huwa tunafunga. Mbona hawa wanafunzi wako hawa hawafungi? Yesu unasikia anasema walio na bwana harusi tena wamealikwa harusini, hawaruhusi kufunga kabisa. Ila bwana harusi atakapoondolewa kwao, hapo ndipo atakapofunga. What? Sasa mstari sura tu inayofuata anasema hii ngoma haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Sawa, sina tatizo kuhusu maelekezo haya. Lakini sasa mbona umetukemea mbele ya watu kwamba enyi kizazi kisichoamini na kilichopotoka, nitakaa nanyi hata lini? Mbona umetukemea wakati wewe mwenyewe unajua hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba? Na wewe bwana harusi hujaondolewa kwetu, kwa hiyo haturuhusiwi kufunga na kuomba. So unaona ni mchanganyiko.
tuko karamuni. Haleluya.
Tunakula Pasaka.
Kula Pasaka rafiki yangu. Kula Pasaka wewe.
Naitafuna.
Hakuna. Hakuna, hamna kuvunja mfupa. Kila hivi. Haleluya.
Sasa unakutana na swali hilo hilo kwenye Yohana 7:39. Unakutana na kitu kama hicho hicho. Lakini hichi at least sasa kimefunuliwa. Kiko wazi kwa sababu huyu mwandishi ilibidi atusaidie hapa. Na unajua haya ni maandiko ya waandishi, lakini yeye alikuwa ameishia pale pale. Na kule hichi andiko hili tunalozungumza hili, kama pangepatikana mwandishi angetuelezea pale chini. Yule mwandishi kama angeamua kutoa maelezo kama aliyotoa huyu. Kwa sababu utanielewa tu hicho anachozungumza kwamba Yesu alikuwa haongei na wale watu saa hiyo. Alikuwa anazungumza na sisi leo, ambaye au na watu hao baada ya kumpokea Roho Mtakatifu. Ikiwa watashindwa kutoa pepo, ndipo Yesu atakuwa anasema na wavumilieni. Sawa? Lakini sasa sio saa hiyo. Kwa sababu pepo hatoki kwa namna yoyote ya kiujanja na kimafundisho, anatoka kutokana na nguvu iliyo ndani yao kupitia Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu alikuwa hajaja. Ni mara moja tu, ni kama aliwaazima alipowatuma wawili wawili, ndio walienda wakafanya hivyo na wakarudi wakasema, Bwana, hata mapepo yanatutii. Akasema msiseme tu mapepo, lakini kwa sababu majina yenu yameandikwa wapi? Na hauoni mtu yoyote amemponya yeyote wala katoa pepo yoyote tofauti na hapo kwenye Biblia yote kwa wanafunzi wa Yesu. Huoni? Kwa hata hapa itakiwa tu muujiza gani ungetokea. Lakini cha ajabu anakuja na wakemea. Kumbe hii haiwezekani kufunga isipokuwa, haiwezekani kutoka isipokuwa kufunga na kufanyaje? Sasa wanafungaje na kuomba? Manake kufunga uwe sensitive, kuomba uwe na mahusiano, connection. Sasa hauna hiyo kwa sababu Roho hajaja ndani ya watu. Why? Anatupa hii siri hapa. Yohana 7, kuanzia mstari labda tuseme, tuanzie mstari wa 37. Hata siku ile ya mwisho, siku ile ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema. Na mnajua tukisema sikukuu mnakumbuka lile sanduku pale, sawa? Yes, yani natamani sana mwe mnaona hicho. Hii ndio siku kuu ambayo baada ya wanyama wale wameshachinjwa, madamu yamejaza kwenye gudulia, kuhani ameshaingia na jagi la dhahabu amechota ile damu, ameenda kule ndani, amemimina pale juu.
Yaani nataka hii lugha nikiwa nazungumza hivi kila mtu tu sasa anaielewa na hahitaji kupata hiyo. Anamimina pale sasa, anatoka mle ndani, akitoka anachota kwenye gudulia la upande wa pili, alafu anamwaga kwenye ile floor ile ya sakafu ya kioo iliyoitwa Suleiman, ambapo yale maji yanaanza kumiminika chini, ya wakanyaga watu hivi. Uwi. Uwi, unajua alikuwa kwa nini alikuwa anapiga kelele sana? Kwa sababu alikuwa anathibitisha kwamba yaliyomwagika hapa si maji, maanake damu ya kondoo wake imebaki kule, imekubaliwa, mwaka mzima yuko free. Na Yesu tunamuona ndo anakuja miaka inayofuata anafananishwa na huyo kondoo, ndo sasa anasema amechukua hivyo milele. Wewe unatakiwa urukeje?
Mpaka hapo.
Lakini mtu mwingine anakuja from nowhere anakwambia eti bado na dhambi. Alafu naona nasema kweli, ngoja nikajiangalie vizuri.
Shida.
Okay, naona umekereketa, njoo.
Kunataka kuuliza kitu hapo.
Ndio.
Umegusia hapo, kuna kitu kime nani kidogo kwamba walikuwa wanapeleka ile damu kwa ajili ya dhambi ambazo wanafikiri wamezifanya au ili wahesabiwe haki kwa mwaka unaokuja.
Ondolewa
Zote, yani pale ulikuwa unasema dhambi zako zote zinatolewa, ndio maana ulikuwa unashikishwa kile kichwa cha yule mnyama, alafu nasema madhambi yako yote yanaenda kwa mnyama. Kwa hiyo mnyama anaenda kufa.
Yaliyopita.
Kwa hiyo ndio hata hawa wale wanaosema wanatubu dhambi wanabasi wanaishia hapo, hawaelewi tu. Kwa sababu akijua ulikuwa ukiamaliza kuongea hivyo yule mnyama anaenda kufa. Sio unaongea tu eti chumbani alafu natoka eti nimesamehewa, hamna.
Sasa hiyo inakuwa ni ya mwaka unaokuja au
Huo ilikuwa ni mwanzo, walikuwa kuna tarehe yao ile ambayo Pasaka ilikuwa na tarehe. Ndio ile aliyesema hata mwalimu siku ile ya Jumapili kwamba alisema leo ndio siku mpya na mwaka na mwezi mpya na mwaka mpya kwenu, ukisoma ile kutoka Yes.
Siku ya 10 mwezi wa 7.
Ilikuwa ina siku kabisa. Kwa hiyo siku hiyo ndo ilikuwa siku kuu, siku kuu. Ndo maana hapa Yesu ndo alisimama kwenye hiyo siku. Maana ndo ilikuwa inatangazwa sasa mtakuwa huru mwaka huu mzima. Ndo mwanaume wakati ule hawakujua kwamba alikuwa ndani ya nyumba. Ndo akasimama akasema hata siku kuu, siku ile ya mwisho, maanake siku ya mwisho, maanake siku ile ya vibanda, siku tatu wale kondoo zao wameshakaguliwa, wameshaingizwa kule, wameshakatwa hivyo, limetokea lile tukio. Sasa wanashangilia kwa sababu watatoka nyumbani wanarudi mikono mitupu, dhambi zote zimechukuliwa, mwaka huu tuko free, tunaenda. Ndo akasimama akasema hata 37 inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Yaani sio hayo maji mnaokanyaga miguuni, kama ni kiu mnayo ya maji, aje kwangu anywe. Alafu mstari wa 38 anasema hivi, amini aniaminie mimi, kama vile maandiko yanavyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Alafu mstari wa 39 ndo point yangu iko hapo. Na neno hili, okay. So naona sasa pale ni kama alikuwa anaongea na wale watu. Alright? Tunaenda vizuri. Nataka uchukue hicho kipande. Hapa ni kama naongea na wale watu direct. Ni kama vile alivyokuwa anawaambia enyi kizazi kisichoamini na kisichopotoka. Unaona kama naongea na watu hao sahihi. Kumbe alikuwa anaongea nao baada ya kuwa wamepokea Roho Mtakatifu. Sasa hapa anasema kwamba na neno hili anaelezea mwandishi ambaye kule katunyima huyu mwandishi kutuandikia hichi. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Okay.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Haikuwepo.
So hivi ndio vitu ambavyo ni vya muhimu, yaani hivi ukigundua ndio hiyo tunasema metanoia. So unaona kumbe ni kama ameongea na watu direct pale, lakini kumbe sio pale, anamaanisha kipindi kinakachokuja. Kwa hiyo ndo hapo kicho kipengele nilichokuwa nasema kwamba wakati unapofungua Biblia mahali fulani unaweza kujua moja kwa moja inahusiana na awamu fulani katika mpango wa Mungu. Ndio hiyo. Yaani unapokutana na hiyo lazima ujue ilikuwa inahusu awamu fulani. Kama nilikuwa nazungumza hapo, sasa hivi wewe ndo ukisoma hiyo neno linakuhusu moja kwa moja, si hata wale aliokuwa anaongea nao sasa hivi. Maana wakati ule bado Roho alikuwa hajashuka na Yesu alikuwa hajatukuzwa. Kwa Kwa hiyo anapozungumza nao pale ni kama pale anazungumza na wale waliokuwa pale. Kumbe anazungumza na wale watu, lakini sio kwa muda au kipindi kile. Haleluya.
Amen.
Okay. Tatu, ndivyo tunavyoweza kujifunza kitu fulani. Ndio tunaweza tukajifunza kitu fulani pale. Kabisa, tunaweza. Kwa mfano, yani hapo tunaweza tukajifunza kitu fulani. Kwa mfano kama pale nilipokuwa nasema kwamba haiwezekani kutoka isipokuwa kufunga na kuomba. Sawa? Pale tunaweza tukajifunza kitu. Kufunga na kuomba ilikuwa na maana gani? Na nikasema hapa hichi kipande watu wengi sana wamekwama kwa sababu watakurudisha pale, wanasema kwamba mbona hapa Yesu aliagiza lazima kuwe hivyo. Sawa? Sasa ndo tunasema tukiwa katika hii nuru, katika Injili sasa tuko sio kwenye kimvuli tena, tuko kwenye uhalisia. Tunajua kufunga maana yake nini. Kufunga sio kupata nguvu za Mungu. Ndio maana hata yeye mwenyewe anayezungumza hakupata nguvu za Mungu kwa kufunga. Alipobatizwa tu nguvu za Mungu ambayo ni Roho Mtakatifu alikuja juu yake. Ndio akaongozwa nyikani kufunga hizo siku 40. Kwa hiyo kufunga kwake kule sio kwamba alikuwa anatafuta nguvu. No. Kwa hiyo hiyo ina maana ya sisi. Sisi tulipoamini tumepokea hiyo nguvu. Kama yeye alipobatizwa alipokea, na sisi tunapoamini tumepokea hiyo nguvu, tunayo. Kwa hiyo tunapofunga sio ili tupate nguvu, tayari tunayo. Sasa tunapofunga ni ili tuwe sensitive kusikia masuala ya Roho, ambayo ni muhimu kabisa. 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 Ikiwa hautakuwa sensitive sawa sawa ukiwa unakula kila wakati, funga ni sawa. Ndio maana ni utashi tu wa mtu na vile anavyoongozwa ndani. Si swala la kuamrishana sasa tunaenda kufunga siku 40. Hapana. Si swala la namna hiyo. Lakini kwa kusema hivyo haina maana ya kwamba hatusemi, hatuna maana ya kwamba tunasema watu wasifunge. Lakini tunaliruhusu hili swala kuwa la binafsi. Sawa? Na kama itafika hatua tutaamua kufunga kwa ajili ya wote kwa sababu tumekubaliana kitu fulani, tunarudi pale pale kwenye maombi ya mapatano. Kwa hiyo tunapatana juu ya jambo hili, lakini mapatano yanatupasa ni watu ambao lazima, kwa sababu ni maombi ambayo yanaitwa magumu mno. Kwa sababu yanapaswa wote mpatane mnayoenda kuyaomba haya. Sawa? Sio, yani mapatano hasa ni watu ambao wanakubali kupatana, kwa sababu anayekagua ni yeye aliye ndani mwenu. Kwa hiyo inatakiwa kabisa mmepatana na mnaaminiana na kweli mnaaminiana, na kwenye hilo kila mtu anamheshimu Roho Mtakatifu. Mnasema tunapatana kwa hili, hebu twende at least tumsihi Mungu kwa muda huu. So inawezekana, lakini si sheria ya kusema sasa natangaza mfungo kanisa zima siku hizi, no. Ndio hizo watu wanasema hivyo kwa sababu wametangaza, watu hawataki kufunga, wanatiega, wanaenda wanagonga mahali fulani. Wakati mwingine hata mchungaji naye anajifungia mahali anapiga, yani hivyo. Sasa nafikiri ili nimuoneshe yule mimi nafunga na mimi niko kwenye mfungo, tunafuturu wote wakati mimi nikitoka hivi chemba na bamiza. Sasa nafikiri namficha mchungaji, alafu wakati huyo roho ni naye ambaye ndio tunamfungia.
Aibu.
Kwa hiyo sasa ndio vipande kama hivyo. Hapo sio kwamba hatuwezi kujifunza kitu, tunaweza kujifunza kama hicho. Kwa hiyo tunagundua kwamba kufunga ni kuwa tu sensitive, sio kuna kupata nguvu za Mungu. Sawa? Na kwa kuomba tunajua maombi ni mawasiliano, ni kuwa na connection. Sivyo? Kwa sababu maombi hayambadilishi Mungu, ila maombi yananibadilisha mimi nifanane na mawazo ya Mungu. Nini anachotaka kifanyike hapa? Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Kwa hiyo mawazo yangu lazima yawe yanapokea, yanakuwa yana mawazo ya mbinguni kwa ajili ya kile cha kukitimiza mimi hapa.
Nafahamu. Natengeneza link.
Yes, link wifi. Hallelujah.
Amen.
Tamu hiyo.
Na kwa sababu hiyo wakati mwingine unaweza kuwa unabii au maelezo kuhusu awamu ijayo. Sasa ndo tunaweza tukaona vipindi 7 tofauti au muda wa nyakati katika Biblia. Moja, Biblia Inazungumzia tangu wakati ambapo dunia bado mwanadamu hajaanza kuishi kwenye dhambi. Kwa hiyo kipindi cha kwanza ni mwanadamu bila dhambi au hatia au makosa. Ni kipindi cha Mwanzo 1:2 hapo. Raha zote kabisa, zote raha, yani kama zote. Na watu wengi hawajui hichi hapa, kama kweli ndo kuna raha hizo. Unajua hapa Adamu alikuwa hajui dhambi ni nini. Hivi ungemweleza dhambi angekwambia nini Adamu? Hivi Adamu alikuwa na hatia gani hapa? Alikuwa na hatia gani? Sasa watu hawaelewi. Leo ukiamini umerudi pale Mwanzo 1:2. Haya maneno aliwaficha wenye hekima.
Umeuvua utu wa kale, vaa utu mpya.
Unajua anasema haya maneno aliwaficha wenye hekima na wenye akili, akawafunulia watoto wadogo, akawafunulia watu ambao wasingeitwa watu, akawafunulia kabisa wasio na uwezo na sifa. Na Mungu, Paulo akazungumza mahali sema, anasema kwa sababu ya wepesi wa injili tunayohubiri inawafanya mpaka watu wengine wanapotea. Yaani kwa sababu ya wepesi, sio kwa sababu ya uzito, na kwa sababu ya wepesi wa neno lile tulihubiria. Haya maneno yana raha sana. Anasema ukisoma kwenye Yohana 6 na ule mstari wa 28, wakati Yesu anaongea, ukianza unajua pale palikuwa kuna mabishano mazito sana. Yesu anaongea na wale watu wa Israeli pale. Anaongea nao. Wakafika pale wakasema sasa tufanye nini sasa? Kama umetuambia yani tuache haya mambo tuliokuwa tunafanya eti kwa sababu ndio yanampendeza Mungu. Sasa wewe unatuambia tufanye nini ili tupate kumfanya kazi za Mungu? Kwa sababu sisi tushazoea kuambia tufanye. Yesu akamwambia mwaminini yule aliyetumwa na yeye. Tena anaanza kusema hii, mstari wa 29, hii ndiyo kazi anayotaka Mungu nyinyi muifanye, mwaminini yule aliyetumwa na yeye. Simple, yani ni rahisi mpaka sasa imekuwa si rahisi tena kuamini. Ni rahisi mpaka imekuwa si rahisi tena kuamini.
Tena.
Ndio maana naona kwamba tufanye nini? Yule mwanafunzi anamuuliza Yesu, anasema shika amri, shika amri. Alafu nashangaa kwa Paulo inatokea, nifanye nini Bwana wangu? Anasema mwamini tu Yesu, nawe utaokolewa pamoja na nyumba yako. Huo ndio utamu wa Injili, namna ya urahisi wa Injili ambayo inawafanya watu wengine wanachanganyikiwa kwa sababu wanataka cha kufanya. Na kueleza ukweli ya kwamba huna cha kufanya kwa sababu yeye amefanya msalabani, wewe unataka kufanya nini?
Amen.
Ondoa kazi zako kwenye kazi ya msalaba wa Yesu. Ondoa. Unataka kufanya nini? Tatizo tumeshapenda mno kufanya kazi. Unaona bila kufanya kazi unaona tu wewe huna imani, unaona yani hujafanya kitu, yani mpaka ufanye kwa sababu unataka ujitangaze, unataka tu ujiko hivi bila mimi pale, bila kutoa hichi, bila kusema hivi, bila kutoa ushauri. Hivyo tu ndo tunatakaga. Ndio maana tunataka tufanye ili tupate cha kusema, lakini hatufanyi kwa nia iliyo nzuri. Motive inakuwa mbaya nyuma ya kile tunachotaka, tunachosema tunafanya. Ndio maana alisema akishaondoa ibakie yeye ndo amefanya, ili utukufu wote urudi wapi? Okay, tusome pale, tusome pale, tusome hilo neno. No, tusome. Tulisome hili neno limenivutia vutia. Wakorinto wa kwanza 1:1 na mstari wa 30 na wa 31 anasema hivi: bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi. Ona mstari wa 33, wa 31 anasema kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya nani?
Ya Kristo.
Kazi zako zimekufa hapo. Ona fahari kwa yeye, kwa sababu yeye amefanya. Ondoa kazi zako kwenye kazi yake. Okay. Si tutuishie hapo maana sasa. Okay, hebu ngoja tuziseme haraka haraka hata kwa kuzitaja tu, maana tumesema bila makosa. Kwa hiyo hapa huwa tunazungumza, Ima anafahamu vizuri sana kwamba kutoka Adamu mpaka anguko. Hicho ndicho kipindi cha kwanza, Adamu mwenyewe mpaka anguko lake. Hapo ni kipindi kiko free kabisa kabla ya anguko, na hapo ndo watu nasema hivi hivi, nikikwambia wenye haki watatu kwako unaweza ukawataja kina nani? Wa kwanza utasema Adamu kabla hajaanguka, sivyo? Au nikikutajia Adamu bila kuwa nimekwambia nini amefanya, utasema Adamu amefanya wote tuwe hivi, lakini nitakushusha pumzi kwa kukwambia basi Adamu kabla hajaanguka, sivyo? Najua hapo tutakubaliana. Wa pili nikisema Yesu, je, utasema ndio, yani huyo hakuwa na shida kabisa. Halafu watatu ni nani? Hapo
Mimi baada ya kuamini.
Mimi baada ya kuamini na mimi nimekuwa huyo wangapi? Watatu, maana nimerudishwa kule alikotoka Ibrahim nani Adamu. Hiyo ndio raha ya Injili. Utamu ndo huo. Okay? Mbili. Sheria ya dhamiri ikatokea pale Adamu alipokula ule mti wa uzima. Kwa hiyo dhamiri kutoka anguko la Adamu mpaka gharika. Hicho ni kipindi cha pili ambacho watu watembea kwa dhamiri zao. Haleluya.
Amen.
Hapo ndo sasa kuna hofu, kifo, yani kuna matakataka yote yameshazaliwa. Tatu, utawala wa mwanadamu baada ya Nuhu. Ukawa ule utawala wa mwanadamu. Umeona mpaka Mwanzo 11 unaona walikuwa wanajitawala mpaka wakafika mahali wakasema hapa pazuri, tuishi tu hapa na tujifanyie mnara, na huo mnara ufike mpaka mbinguni, tujiwekee jina hapa na tusitawanyike. Wanakataa hata mpango wa Mungu.
Utawala wa mwanadamu?
Yes, kutoka Mwanzo 11.
Utawala wa mwanadamu kuna nini?
Kutoka Nuhu au gharika mpaka Ibrahimu. Mwanzo 12. Hapo watu wako free wanafanya wanachofanya. Ndio Mwanzo 12 unaona Mungu anamtokea tena Ibrahimu anasema njoo. Baada ya kuwa ameikataa ile motive yao ya kujenga ule mnara, hakupiga ule ushirika wao, alipiga nia iliyokuwa nyuma ya ule ushirika. Kwa sababu alisema Mwanzo 11 ukisoma akasema wakaona nchi tambarare, wakasema oh, tujifanyie jina hapa, tufanye mnara ufike mpaka juu. Akapiga hiyo nia yao, lakini akawatawanya. Na Mwanzo 12 akajitokeza kwa Ibrahimu na kuanza sasa awaongoze tena watu. Kwa hiyo hapa ulikuwa ni utawala wa wanadamu.
Mwalimu, kabla hujaendelea kidogo.
Yes.
Hiyo namba 2 ya anguko la Adamu mpaka gharika. Tunapata wapi, kitabu gani hapo?
Anguko la
Yaani nyakati za pili ambayo ni anguko la Adamu mpaka gharika. Kuanzia anguko la Adamu mpaka gharika. Nyakati ya pili.
Ambapo ni dhamiri.
Yeah.
Ni dhamiri, yes, ni dhamiri ndio tunaweza tukaona hata kuanzia Mwanzo 5 mstari wa 4 akazaa wana wanaomfanana. Kwa hiyo wakaanza kuishi kwenye hiyo aina ya maisha aliyokuwa anaishi. Na Seti anakuja kuzaliwa, anasema hapo wakaanza wenyewe. Si kwamba Bwana aliwatokea, no, wakaamua wenyewe kuanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo wako kwenye utawala wao, wako kwenye mpango wao wanapojipangia kufanya.
Kwa hiyo wakati nyakati ya dhamiri ilianzia baada ya anguko la Adamu mpaka gharika.
Yes. Kabisa.
Utawala wa mwanadamu hauko kwenye dhamiri.
Utawala wa mwanadamu hauko kwenye dhamiri. Maana pale walijiendea sasa, wakafanya tu kila kitu na mtu alivyotaka, na Mungu aliwaacha. Na ndio maana hiyo tukija tukasoma hiyo tutaweza tukaikuta kwenye Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Twende pale tusome mara moja. Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 17. Okay. Alama. 17:30. Hebu some pale tuone. 17 anasema 30 anasema basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya hazioni, bali sasa anaagiza. Manake hizi hapa alijifanya tu akawaacha wakawa huru. Right? Umeipata hiyo?
Nafikiri ni Matendo.
Matendo ya Mitume 17:30.
30.
Matendo
17:30.
17:30 nasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu.
Yes. Kwa hiyo wakati hizo aliruhusu tu watu wakajiendea. Yaani hapo watu yani wakajiendea. Ndio maana ukija hata hapo baadaye 16 ukisoma hapo anasema lakini hakuwaacha pasipo ushuhuda. Shuhuda maana alidhihirisha mambo ya kiasili, kuona mvua zikinyesha na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna kikao,
Tulikuwa namba 3 mwalimu.
tuko namba 3.
Utawala wa Sawa, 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 sawa.
Labda nizitaje tu hizi, tutakuja tuziongelee ili tu at least tuzichukue, alafu tutakuja tuziongelee kwa sababu ya muda wetu umetuacha na tulikuwa tuna kikao fulani baada ya hii saa 1.
Sawa.
Leo nataka tutoke mapema leo. Utawala wa mwanadamu kutoka Nuhu mpaka Abrahamu.
Mpaka Ibrahim, Mwanzo 12.
Mwanzo 12. 4, ahadi. Ahadi. Utawala ambao sasa ilikuwa ni ahadi, tunaita Mungu akamwahidi Abrahamu kwamba watembee hivyo juu ya ahadi yake. Kutoka Ibrahimu mpaka Musa au pale Sinai. Aha. Na kutoka Sinai ya 5 sheria, ikatoka sheria pale. Tutaziona hizi na mistari zake na tutazielezea nafikiri kama tutapata nafasi hapo mbele. Na Ijumaa itakuwa vizuri, tutaziweka hizi sawa zote.
Namba 5 Musa.
Namba 5, kutoka Musa au Sinai mpaka Kalvari. 6, neema. Baada ya Kalvari ndio tukapokea neema au kanisa. Kutoka Golgotha mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili. Wewe andike tu hivyo. Najua hapo tayari kuna maswali. Okay. Namba 7, millennium. Kutoka Yesu kuja mara ya pili mpaka mbingu mpya na nchi mpya. Naomba tuiache tu kama ilivyo, hizo ambazo hatujazielezea tutaanza na hizo. Na hizi najua zina vitu vingi sana. Zina vitu tutajua mbingu mpya.
Namba 6 mwalimu.
Namba 6 ni neema au kanisa, kutoka Golgotha mpaka kuja kwa Yesu mara ya pili. Na 7 ni hiyo tumesema millennium.
Hapana, Kalvari. Namba 6 ni Kalvari tumesema.
Golgotha mpaka Yesu kuja mara ya pili. Namba 5 ndo tumesema sheria, kutoka Musa mpaka Kalvari. Kutoka Musa yani Sinai pale mpaka Kalvari. Yeah. Kwa hiyo ningeomba tu tuishie hapa kwa leo, maana kuna vitu vingi sana viko mbele yetu hapa. Najua kuna vitu fulani tutakuwa tumefukunywa kidogo kidogo kidogo. Sasa tukija hapa kuna uzito tutatia. Wao hawawezi kukabiliana nao. Ni watu pekee ambao ndio wanaichukulia very serious dhambi. Very serious. Kwa sababu wanagundua kwamba wao wenyewe hawawezi.
Hawana nguvu.
Ila wanalichukua jukumu hili na kuliacha kwa Baba.
Wanapeleka
Ndiye mwenye uwezo wa kushughulikia. Lakini hawa wanaosema kwamba wanaishughulikia kwa sheria, wanaichukulia kiwepesi kwa sababu
Wanaishughulikia
Hiyo pesa.
wanasema hatuhitaji Yesu, hatuhitaji msaada wa Mungu, sisi tunaweza.
Kuzingatia kinachotakiwa.
Kwa kufunga na kuomba.
Tutafunga, tutaomba, tutakesha.
Kutiisha mwili.
Please, nataka tusome mstari wa mwisho. Usome ule mstari yeni basi. Basi.
Upi huo?
Warumi. Warumi 7. Warumi 3:7.
Warumi 3:7.
7. Kwenye ile Biblia Habari Njema.
Utasema, ikiwa ukosefu wa uaminifu kwa upande wangu unamdhihirisha Mungu kuwa ni mwaminifu zaidi na hivyo kumpatia utukufu.
Angalia, sasa ndio hicho alichozungumza mchungaji hapa. Anasema hivi, kule kuonyesha uaminifu wa Mungu na mimi kuonekana sina uaminifu. Sina uaminifu. Na kwa sababu hiyo kumpatia Mungu utukufu. Mimi ambaye nimechukua hii kitu kuwa serious na nimeweka kwamba ni jukumu la Mungu kuishughulikia, sipaswi kuhukumiwa ya kuwa ni mwenye dhambi. Sasa kwa kusema hivyo tu,
Ngoja tumalizie.
Anasema
Labda utasema, ikiwa ukosefu wa uaminifu kwa upande wangu unamdhihirisha Mungu kuwa mwaminifu zaidi ya hivyo kumpatia utukufu, basi singepaswa kuhukumiwa kwa kuwa mwenye dhambi.
Kwa hiyo kama mimi nimepeleka kwamba hili swala linashughulikiwa na Mungu, Mungu ndo mwenye uwezo nalo, mimi sipaswi kuhukumiwa tena kuwa ni mwenye dhambi.
Kwa sababu ya dhambi.
Na kwa kusema hivyo tu, nini kimetokea?
Ni sawa na kusema
Yaani hawa watu sisi kwa kusema hicho kwamba sisi hatuna uwezo wa kukabiliana na dhambi na hatuwezi kuishinda dhambi.
kwamba sisi hatuna dhambi,
Kwa hiyo tunachukua swala la dhambi kulikabidhi kwa Mungu kulishughulikia. Kwa sababu tumesema hivyo tu, tumehukumiwaje?
Tufanye maovu ili tupate mema.
Watu wametuhukumu ya kwamba sisi tunawaambia watu wafanye dhambi ili wapate mema.
Kumbe wanasema haya haya ambayo yameandikwa.
Ndivyo wengine walivyotukashifu na kutushtaki kwamba tumefundisha hivyo.
Na ndivyo ambavyo watu wengi wametukashifu na kutusitaki kwamba tumefundisha hivyo. Paulo anamaliza kwa kusema
Watahukumiwa wanavyostahili.
kwa hiyo ikiwa unahubiri hichi unakutana na lugha hizi, jua unahubiri the same kile ambacho Paulo alihubiri.
Ya kweli.
Warumi 3:7.
Amina. Perfect.
Very powerful.
Kwa sababu hiyo hiyo kauli ambao hawajasoma huu mstari ndio wanaoinena.
Yes. Kumbe hawajui wanaongea kitu ambacho
Wanaongea kitu kisha kwisha wekwa kwenye haleluya.
God.
Haleluya. Umeliona? Yaani inaleta utamu kweli. Huyo mtu hajawahi soma huo mstari, lakini maneno anayoyatamka yalikwisha andikwa.
nilikwisha kuandika. Kwa hiyo kuacha dhambi kwa msaada wake. Tumepewa hiyo kazi kwa miaka mingi na tumejitahidi, imeshindikana. Kwa hiyo tunasema hauwezi kuacha dhambi uje kwa Yesu, ila njoo kwa Yesu ndo akusaidie kuacha dhambi.
Kuna kitu kizuri pale
Si kidogo.
kwamba mimi sipaswi kuhukumiwa kwa sababu kwanza ninakwambia kwamba mimi siwezi kuishinda hii dhambi. Hupaswi kunihukumu kwa sababu nimeshakwambia siwezi kuishinda.
Siwezi.
Kwa sipaswi kuhukumiwa kwa lolote. Ni Mungu.
Aliyeishinda ni mmoja, na angalia aliishindaje.
So hupaswi kunihukumu wewe unayeniambia kwamba wewe kwa hiyo usinihukumu mimi, siwezi, nilishasema siwezi.
Lakini akasema kama nilivyoushinda mimi ulimwengu.
Lakini sasa yani kwa kusema hivyo, ndio anasema sasa kwa kusema hivyo wewe hivyo kwamba mimi
Kwa kusema hivyo tu mimi.
Huo nani?
siwezi kunani, siwezi kuacha dhambi.
Warumi mstari
Dhambi uwezo wa huu nimeupokea kutoka kwa Kristo pengine.
Yes.
Kwa kusema hivyo sasa anakwambiaje? Kwa hiyo wewe unaniambia sasa, mwenzako anakuambia kwamba kwa hiyo unatuambia tufanye maovu ili tupate mema.
Umeona?
Jamani, matendo hayatupi wokovu, wokovu unatupa matendo.
Haleluya.
Alafu ndio wengine walivyotukashifu na kutushtaki
Yeah.
Kuhukumiwa.
kwamba tumefundisha hivyo.
Hatuachi.
Watahukumiwa wanavyostahili.
Kitu kitamu sana hicho.
Basi tuone haya mambo kwa undani. Nafikiri tukivuka tu hichi kipengele nilichokizungumza hapa Ijumaa, tunadumbukia kwenye eneo fulani la ajabu sana. Utashangaa. Utashangaa Biblia hii. Kwa nini tumekuwa hatuisomi katika picha ambayo